Ni ukweli kwamba asante ya punda ni mateke. You remember very well in the last administration wakati Ruto alikatazwa na Uhuru Kenyatta na Fred Okengo Matiang'i ili asikanyage hata Uganda. I saw Mr. Ndindi Nyoro with William Ruto akisimama na yeye kidete ili asikatazwe asiende Uganda, lakini finally ikamount kama mateke tupu na matusi. William Ruto removed Ndindi Nyoro officially in the budget committee. By removing Ndindi Nyoro, I don't think if there is any additional value in William Ruto's administration removing Ndindi Nyoro. Nothing will happen to Ndindi Nyoro. That is how I'm seeing it. Because as I speak right now, Ndindi Nyoro falls amongst the MPs who performed very well as per Ipsos. Ile ripoti ilitolewa juzi ilipata kwamba Babu Owino ndiyo number one, followed immediately with 71% Ndindi Nyoro. So wale wanafanya kazi vizuri ndio wale wanatolewa. Then what do you think William Ruto anataka? Kwa sababu asante yake yote ni mateke. Rigathi Gachagua amemobilize yeye kura akapiga yeye teke. Ndindi Nyoro alisimama na yeye na waka make sure Uhuru Kenyatta sio kingpin ya Mount Kenya. Alipigwa teke. So today in this particular video, I also tell Raila, endelea kusaidia William Ruto kusukuma ajenda yake. Umeshasaidia kwa awamu wa kwanza hadi akafaulu kutoa Rigathi Gachagua. Wewe Raila, Ruto hajakusaidia kufaulu AU, wewe umeanguka, lakini yeye ulisaidia yeye mpaka akafaulu akatoa Rigathi Gachagua kwa mamlaka. So I also predict in this video, even if Raila is working with William Ruto up to 2027, in case washinde uchaguzi 2027, wale watu watalia ni wakina Raila, and yake itakuwa mbaya sana, kwa sababu hatakuwa na energy ya kurevenge. Ndindi Nyoro bado ako na energy ya kurevenge in future, but by the time Raila will be dumped in 2028 with William Samoei Ruto, in case wakilynch election, which is very hard, it will be rough in the side of Raila. You remember very well during campaign when Junet Mohamed alikuwa anatukana na William Ruto, anasema kwamba William Ruto hata hana meno ya mbele, hawezi cheza na watu hapa Kenya. So people like Junet Mohamed, Ruto will revenge them in 2028. I predict it. Because if the region that gave you 47% of the all votes yenye umepata ndio unapiga teke, then what does that one tells you? Hana haja na wewe, yake ni interest. Kama hana interest kwako, anakutoa. I think as per agreement, if upon Mount Kenya are bad to William Ruto, then William Ruto should wait until 2027, then he search for other friends. But this is a case whereby just 2 years down line, everything has gone apart. Kila kitu iko parallel. So Ndindi Nyoro alitolewa kwa hiyo committee budget, lakini anaambia William Ruto kwamba bado ako na nafasi ya kupigania Wakenya. The only thing yenye Ndindi Nyoro aliambia William Ruto hawezi fanya ni kulamba matako ya William Ruto. Na watu wa Kiharu constituency hawakuwa wanataka Rigathi Gachagua atolewe. So Ndindi Nyoro akaamua kusikiza wapiga kura wa eneo hilo.
Which is not wrong. Ndio Ndindi Nyoro aitwe Kiharu Member of Parliament. It is the residents of those area who voted for him. I don't think if William Ruto voted for Ndindi Nyoro. After that, William Ruto just appointed him in the committee budget. Then he was not changed. In the last administration, we saw people like Irungu Kang'ata wakifukuzwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Aden Duale alifukuzwa na watu wengine wengi kabisa walifukuzwa, walishortlistiwa, walisortchangiwa kwa hiyo position yenye wana hold kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Ruto is just doing the same. Na wembe itakuwa tu ile ile. It's just doing exactly what Uhuru Kenyatta did. Because I remember very well, one time Aden Barre Duale was a majority leader in the National Assembly. He was removed. Very well, he was removed and given that chance to another person. Irungu Kang'ata wa Barua alitolewa kwa position yenye alikuwa akiwa senator, ikapeana mwingine. Ruto is doing the same same thing. Ya kwanza amefanya, ametoa Rigathi Gachagua, aka shortlist na aka short change na Kithure Kindiki. Saa hii ametoa wakina Ndindi Nyoro, ameweka wengine. I don't think kama wale William Ruto anaweka will add any value to him. No value will be added to William Ruto. I predict that way. Because by the time they are in the agreement with those people, we were not there. The agreement yenye walikuwa nayo na Rigathi Gachagua ni wanakaa kwa hiyo ndoa up to 5 years. Then they decide again whether to move on or to stop it from there. But being that opposition ya Kenya kuanzia kutoka 2007 inaingia kwa serikali karibu yote, hapo ndio maneno ilianza, na it will be more worse kama mutashangaa sana mukiona Raila anaenda nyumbani na William Ruto in 2027. This administration, hao watu wenye wanasumbua saa hii will revenge to them and watarudi tena kulilia wananchi tena. So with those few remarks, ladies and gentlemen, nothing will happen to Ndindi Nyoro. In fact, it is William Ruto who is still losing. The rate at which William Ruto is losing votes in this republic is high. The side of Rigathi Gachagua, they are gaining people because whatever things William Ruto aliahidi watu is doing exactly parallel. Anafanya opposite kwa zile vitu alisema atafanya. Vitu mingi aliahidi Wakenya. Saa hii, last time alikuwa anatamuka mabarabara. This time round bado anatamuka tu barabara. Wakenya sio wajinga, na mahali wamefika hata wao wamechoka. Ladies and gentlemen, please, kama huja subscribe my channel, take 1 or 2 seconds and subscribe my channel for more updates daily. Thank you very much for watching my video.